Jambo ambayo wamefanya hapa kwa Wakenya kuanzia kwa Chief Justice wawili, Chief Justice Maraga na kwa Martha Karua na kwa kina Boniface Mwangi na huyu Muganda anaitwa Grace Atuhaire. Ni jambo la kushangaza, maana hatukuwa natarajia kama Wakenya Tanzania imefika hiyo level ya kufanyia Wakenya jambo hilo. Usisahau wiki 3 zimeisha, serikali ya Tanzania imekuwa na mgogoro na serikali ya Malawi. Wamefunga boda ya Tanzania na Malawi kwa maneno ya biashara. Samia Suluhu serikali yake inafurugana na Malawi. Ijamaliza hata wiki moja ameingilia maneno ya Wakenya. Kitu anyao Samia Suluhu tunamuomba na angalie kwa uzuri ile mbegu ambayo amepanda wakati huu. Ile mbegu ambayo amepanda wakati huu inaenda kuvunja hiyo nchi yake katikati. Maana unajua vizuri Tanzania sio nchi ikiwa moja peke yake. Kuna Zanzibar ambao ni nchi kivyake na iko na constitution yake. Na kuna Tanzania bara ile sasa Tanzania. Foreigner wote wenye wako nchi za ng'ambo, diaspora wa Tanzania, saa hii wanataka kustaki serikali ya Tanzania wajiondoe kwa nchi hii ya Tanzania. Na nafikiria Wakenya watachochea sana kwa mikakati kama hiyo ikikuja chini ya UN. Tanzania inaenda kubomoka katikati. Na ni kwa sababu ya jambo dogo kama ile ambalo ametenda sasa. Tunaomba President Samia Suluhu awaachilie hao Wakenya mara moja, arudi awaachilie Tundu Lissu mara moja, na pia ahakikishe katiba ya Tanzania ambao Watanzania wanaitisha ibadilishwe, imefanyiwa mchakato na wananchi wamepatiwa nafasi ya kutengeneza katiba mpya wale wa Tanzania. Maana ile katiba yao ni ya kwanza 1962 hadi saa hii ndio inawaongoza kama nchi. Watanzania wamechoka, ni vile hawataki kuiongea, lakini sasa imefikia mahali Samia Suluhu anataka kubadilisha zile matendo. Kwa hivyo sisi tu kama bunge la mwananchi tunampea wiki moja akuwa amerekebisha hizo vitu, la sio hivyo tunapatana chini ya United Nations kustaki serikali ya Tanzania. Asanteni.
Yes, kwa majina naitwa James Njoroge na mimi ni mbunge wa Karatina. I'm the only honest Kikuyu. Mimi nataka kusema hivi. Nimesikia fununu mingi sana concerning the human rights. Na mimi nauliza, human rights inafikanga limit yao ni wapi? Because the same same effort wamewekewa kina Boniface Mwangi pale Tanzania, kwa nini wakuwekea Miguna Miguna akikuwa deported Canada? Kwa nini sikuona Wakenya wameenda Canada kudemonstrate kwamba ama kwenda kujitetea Miguna ni Mkenya? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, hii human rights yenu inafikanga wapi? Na sisi kama Wakristo sijaiona hii human rights wakidemonstrate against the shetani, na shetani wanahangaisha Wakristo. Sasa hiyo human rights yao inafikanga wapi? I'm in order in fact. So this is why nasema hivi, sometimes you have to have some manners. Because hamwezi go provoke another country alafu nataka tuwejitetee. Kwani hapa si mngetetea na hapa? Hayo ni mapepo. Ya pili, wewe sema tu Ruto must go, watu wanang'ang'ania SHA, wanachukua SHA. Wewe sema tu Ruto must go, watu wana apply for houses. Wewe wasema tu Ruto must go, wengine wanachukua kura. Wewe sema tu Ruto must go na wengine wanachukua ID, watakuja kupiga kura. So that's why nasema hivi, my fellow Kenyans. Ile siku mtakuwa na manners ndio mtakufanya nini? Mtatulia. Lakini for now bado tutawapanga. Kitu ya tatu, nimeona trend nyingine hapa Kenya kwamba tuna voting na emotion. We don't follow what the government is doing. Kama saa hii I'm very sure wengine pia bado wanapinga mambo ya SHA. Na hujui hata hii SHA iko shida yake iko wapi. Wewe kaa tu siku moja utagonga na gari hata kuwa mgonjwa ndio utajua SHA inafanya kazi. Kitu kingine nataka kusema, nimeona trend hao wa Kenya. You always accuse people, most of those in authority. Mtu wangu mwezi onea President huruma. President ile siku aliingia, kwa kitu ya kwanza baba alimhangaisha tu one year non-stop. Baba aling'ang'ana Ruto kwanza maandamano, Ruto hajasettle. Akitoka kwa hiyo wakamaliza mambo ya baba, Gen Z wameingia. So how do we expect president to deliver? Lakini president amejaribu sana. Hapa vile naona sura yenu, hakuna mtu ana deni ya serikali. Kila mtu akona hustler fund. Na kama sisi tumewasamea mko hapa na mko na deni na tujawashika na mnataka kusumbua serikali one term. Wewe should have my manners. Ama turudishie pesa yetu na muende na hiyo one term yenu. Hapa kila mtu akona deni ya serikali na tunawajua. Na mweze pinga serikali hivyo, mkienda kusumbua serikali, tunasema msikuje hapa, tutatengeneza Jevanjee. Hamwezi kuwa, but uzuri yenyu mnatupigaga tu kelele, lakini you are paying tax. Mnasema tu Ruto must go, mnaongea hapa alafu mnaenda nyumbani. Na barabara ndio hii, gari zinapita. Hamuja demonstrate. Juzi tuliweka watu wengine kwa IEBC, wale tunajua tu wenyewe ni watu wetu, na hamjapiga kelele, mnakuja tu Ruto must go. So long as mnasema hiyo slogan Ruto must go na you are paying tax, we are okay. Ikifika 2027 bado tutawapa, utapiga kura, utakaa nyumbani. Nimalizie hapa, election inakuja. Buda, We just have to appreciate those who are in authority right now. For example, through the leadership of hii bunge sahi, of course kuna election itakuja, me I have my own candidate, nitasupport hiyo. Lakini candidate atakuwa Koome. Lakini for now, angalia ile kitu watu wamefanya surely. Kama for example kama huu speaker ndiye ameleta hii order hata saa hii tunaweza ongea mpaka this time. Angalia hii watu wa media saa hii. I'm very sure kuna watu wengine pia saa hii wanapata opportunity kwa hizo ofisi zote ama kwa nini outside Jevanjee kwa sababu ya nini standing orders zile imeletwa na speaker here. So hapa watu wengine wanakuja wanapiga kifua, watu washapangwa hivi, wanataka kufukuza wengine. No, hakuna kitu tufanye. Sisi pia tulikuwa na manners, tulikuwa na akili na wisdom. Tuangalie mwenye ametupatia platform ni nani. Because hamwezi kuwa mnakuwa unfair. Juzi kuna siku pia niliona kama chance imepatikana ya bunge la wananchi kwenda place kama Naivasha, ile sura niliona huko ni si watu wa bunge. Niliona wanawake kama 11 na hapa tunakuwa na wanawake wawili, huyu Florence na ule women leader na ule Mluya peke yake, na wale tunaona huko ni wengine, na bado mpe kama hiyo peke yake na mwezi rekebisha, mnataka kurekebisha ya Ruto. Mpende msipende, Ruto atamaliza 10 bila break. Asanteni sana.
Speaker, adwa wuoyo.